الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن شهركم هذا قد آذن بالوداع، وقد قال عليه الصلاة والسلام فيما روى الإمام الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، قال عليه الصلاة والسلام: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصل علي، ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له، ورغم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخلاه الجنة. أيها الناس عباد الله، tambueni hakika mwezi wenu huu wa Ramadhani umekwisha tangaza kuaga, upo safarini kuondoka, haujabaki mwezi wenu huu isipokuwa ni masiku machache mno. Na kwa hakika amesema Rasul alayhi salatu wassalam kuhusiana na mwezi huu, kuhusiana kumalizika kwa mwezi huu wa Ramadhan, anasema alayhi salatu wassalam: raghima anfu rajulin ay khaba wa khasir wa lasaqa anfuhu turab, ameangamia mmoja wenu. Kwa maana raghima anfu rajulin, imegusa mchanga pua ya mmoja wenu, bimaana khaba wa khasir wa dhalla, amerudi patupu, amekula khasara, amedhalilika. Man dhukirtu inda, yule ambaye nimetajwa mimi mbele yake, falam yusalli alayya, kisha asinisalie, amekula khasara mtu huyo. Waraghima anfu rajulin, na amekula khasara na amerejea patupu na amedhalilika, yule ambaye dakhala alayhi Ramadhan, imeingia kwake Ramadhan, thumma nsalakh, Kisha ikamalizika na kuondoka, kabla an yughfara lah, kabla ya kusamehewa madhambi yake mtu huyo. Waraghima anfu rajulin, na imegusa mchanga pua ya mtu mmoja, ay khaba wa khasir wa dhalla, amerejea patupu, amekula khasara, amedhalilika. Yule ambaye adraka inda abawahu alkibar, wamediriki kwake yeye wazazi wake wawili utu uzima, falam yudkhilahu aljanna, haikuwa wao sababu ya yeye kuingia janna. Maneno haya anayasema Rasul alayhi salatu wassalam. Wa mahallu shahid fi khutbatina alyawm, raghima anfu rajulin, imeangamia pua ya mmoja wenu, amerejea patupu, amekula khasara. Dakhala alayhi Ramadhan, imemwingilia Ramadhani yeye, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa siha na afya, ameweza kuidiriki Ramadhani kwa uhai na uzima. Thumma nsalakh, kisha ikamalizika Ramadhani, kabla an yughfara lah, kabla ya kusamehewa madhambi yake. Ramadhani imemalizika, hakufanya sababu zilizopelekea kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, amekula hasara mtu huyo. Na hapa tupo mwishoni mwa Ramadhani. Fahadha ash-shahr عند اختتامه انقسم الناس على ثلاثة أقسام. Mwezi huu wa Ramadhani kumalizika kwake wamejigawa watu katika makundi matatu, التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. قال السعدي رحمه الله: ولهذا أنا سمع الإمام السعدي عند تفسير هذه الآية، ولهذا نقواجله لما كانت هذه الأمة، زاما ulipokuwa ummahu الأمة المحمدية، أمة محمد، أكمل الأمم عقوله، ndio umma wenye akili nyingi zaidi dhidi ya nyumati nyingine. Akmamu al-umami uqula wa ahsanuhum afkara, na umma huu ndio wenye fikra bora na nzuri zaidi. Wa arqahum quluba, na umma huu ndio wenye nyoyo laini zaidi kuyapokea mapokeo na maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa azkahum anfusah, na umma huu ndio wenye nafsi takasifu zaidi. Istafahum Allah, akawachagua Allah subhanahu wa ta'ala. Wastafa lahum din alislam, na amewachagulia Allah umma huu dini ya Uislam. Wastafa lahum din alislam wa awrathahum alkitab almuhaymin ala sa'ir alkutub, na akawarithisha na kuwapa Allah kitabu ambacho chenye kufuta baki ya sheria nyingine, baki ya vitabu vingine, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala: thumma awrathna alkitaba alladhina istafayna min ibadina, kisha tukawapa Qur'ani wale ambao tumewachagua katika waja wetu. Hum hadhihi al-umma, hao ni umma huu, al-ummatu al-muhammadiyya. Amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala, akawapa alkitab alquran, akawapa sharia, akawapa maamrisho, akawakataza kwa makatazo. Hadhihi al-umma istafa Allah hadhihi al-umma, ameuchagua Allah umma huu. Fa'atahum alkitab, Allah akawapa kitab almuhaimin, kitabu ambacho kimefuta ala sairi alkutub, Vitabu vingine vilivyotangulia. Faminhum dhalimun li nafsi, wapo miongoni mwao waliodhulumu nafsi zao katika umma huu, bilmaasi allati duna al-kufr, wakafanya maasi ambayo chini ya dhambi la kufru. Wa minhum muqtasid, na wapo ambao walikuwa katikati, muqtasid, muqtasirun ala ma yajibu alayhi, tarikun lilmuharram, aliyefupilizika akatosheka na ya wajibu tu na akaacha yaliyoharamishwa. Wa minhum sabiqun bil khairat, na wapo katika umma huu waliotangulia mbele na wakashindana katika khairi. Sabiqun bil khairat ay saraa fiha, wakakimbilia katika khairi, wajitahid na wakajitahidi, fasabaka ghaira, akamshinda huyu kumshinda huyu. Wa huwa alladhi almuaddi lilfaraidhi, huyu ni yule ambaye alitekeleza faradhi. Almukathiru min an-nawafil, aliyekithirisha ibada za sunna. Attariku lilmuharrami walmakruh, aliyeacha ya haramu na yaliyokirihishwa na sheria. Fahakadha inqisamu an-nas inda ikhtitami hadha ash-shahr al-mubarak, na hivi ndivyo walivyojigawa watu katika mwishoni mwa mwezi huu. Faminhum dhalimu anfusihim, wapo ambao walizidhulumu nafsi zao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa minhum muqtasidun, na wapo ambao walitoshelezeka na ya wajibu, hawakuzidisha ya sunna, hawakuzidisha ziada ya ibada, bali wao walitosheka na za wajibu tu. Wa minhum sabiqu bil khairat, wengine sabiquna bil khairat, walitangulia mbele wakashindana katika khairi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Dhalimu anfusihim, qismu al-awwal ni wale waliodhulumu nafsi zao, alladhina, wale ambao lam yahfadhu hudud as-siyam wa lam yatahaffaz mimma yanbaghi lah, ni wale ambao hawakuzihifadhi funga zao na wala hawakujihifadhi wao na yale ambayo wanapaswa wajihifadhi nayo. Walipatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, wamefunga Ramadhani, fataraku ta'amahum wa sharabahum, waliacha vyakula vyao na vinywaji vyao. Walam yatruku al-laghwa warrafath, hawakuacha upuuzi na maneno mabaya. Faqala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa as-siyam min al-akli wash-shurb, inma as-siyam min al-laghwi war-rafath. Funga si kuacha chakula na kinywaji tu, funga ni kuacha al-laghu, maneno mabaya ya batil, uchafu wa madhambi, maovu ukayawacha, hiyo ndiyo funga. Warafath, na maneno mabaya, maovu, matusi, ugomvi, akaacha mtu huyo, hiyo ndiyo funga. Wapo ambao walifunga hawakuyawacha haya. Faqala alayhi salatu wassalam, man lam yada qawla az-zura wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye hakuacha kusema uongo, hakuacha kusema ya maovu, hakuacha kusema mabaya na kufanyia kazi maovu, hana haja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kwake chakula chake, kwa kuacha kwake kinywaji chake, kwa kuacha kwake shahawati zake, Allah azza wa jalla hana haja naye mtu huyo, hakuchunga somo yake. Walidha qala baadhi salaf, walisema baadhi ya salaf, inna ahwana as-siyam, hakika saumu dhalili, saumu duni, saumu ya kiwango cha chini, tarku taami washarab, ni kuacha chakula na kinywaji. Akashindwa mtu kuacha maovu, akashindwa mtu kujichunga, huyu funga yake ni dhalili, duni kabisa, duni thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, Sumta, utakapofunga ndugu yangu, falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka min alkadhibi wal maharim. Utakapofunga basi sikio lako nalo lifunge lisisikilize mabaya na maovu, na macho yako yafunge yasiangalie mabaya na maovu, na ulimi wako ufunge usiseme uongo na ya haramu. Wala adha aljar, na acha kumuudhi jirani. Wajaa baadhi riwaya wala adha alkhadim, na usimuuzi mtumwa wako na mfanyakazi wako. Waliyakun alayka waqarun wa sakina fi yawmi sawmik, na papatikane kwa funga yako wewe, siku yako ya kufunga, utulivu na upole ipatikane ndani ya funga yako. Wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa, usifanye siku yako uliyofunga na siku yako ambayo hujafunga ni sawa, zitofautiane baina ya siku ya funga na siku isiyokuwa ya funga. Hiyo ndiyo funga itakayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na asiyefanya haya dhalama nafsa, ameidhulumu nafsi yake fi shahri Ramadhan. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal-'atash, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Huenda aliyefunga hana hadhi mbele ya Allah, hana ujira mbele ya Allah, hana thawabu mbele ya Allah, isipokuwa ni njaa na kiu. Amekaa bure na njaa, amekaa bure na kiu, hakuichunga funga yake. Ma hafidha sawma walam yatahaffaz man la yanbaghi lah an yahfadha, laysa lah, hana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa al-ju' wal-'atash. Wa rubba qa'imin, na huenda aliyesimama qiyamul layl, laysa lahu min qiyamihi, hana thawabu wala ujira kwa kisimamo chake, illa sahar, isipokuwa ni kukesha bure mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakupata chochote kwa sababu ya kisimamo chake, hakujichunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hadha qismu al-awwal, ni kigawanyo cha kwanza cha watu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alladhina zalamu anfusahum, ambazo wamezidhulumu nafsi zao, hawakuzichunga saumu zao. Allahumma ihfadhna. Wa minhum muqtasid, almuqtasidun, na wapo ambao ndani ya Ramadhani walifupilizika na kutoshelezeka na ibada za faradhi tu, wakafunga saumu zao, wakasali maktubat, wakaacha ibada za sunna, hawakukithirisha, hawakushamir, hawakukimbilia kheri zaidi ya ibada za wajibu juu yao, lakini waliacha madhambi, waliacha yaliyoharamishwa ndani ya Ramadhani. Funga yao haikupambwa na vipambo vya funga. Hawa wapo katika waliofunga, almuqtasidun. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Famin an-nas, na wapo miongoni mwa watu, fi shahri Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhan, sabiquna bil khairat, walikimbilia na kutangulia katika khairi, walikithirisha wao, kama alivyosema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, wa huwa alladhi al-muaddi lil fara'id, huyu ni yule ambaye alitekeleza faradhi, al-mukathiru min an-nawafil, aliyekithirisha ibada za sunna ndani ya mwezi wa Ramadhan, at-tariku lilmuharram, aliyeacha yaliyoharamishwa, walmakruh, na yaliyokirihishwa na sheria, akaihifadhi funga yake, akaichunga funga yake, akaipamba funga yake na ibada za sunna. Wapo miongoni mwao waliyafanya hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Walisimama qiyamul layl, Wakakithirisha kusoma Qur'ani al-Karim usiku na mchana, walikithirisha kutoa sadaqa ndani ya mwezi wa Ramadhani, waliwafanyia wema waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyasema maneno yaliyo bora kuwaambia Waislamu wenzao, walikuwa na bashasha na Waislamu wenzao, walishindana katika kheri, ay sabaqu wa tanafasu fil khairat, walitangulia mbele wakashindana katika kheri. Kwa nini? Liannahum fahimu ma qalahu Allah azza wa jalla, kwa sababu wao waliyafahamu aliyasema Allah subhanahu wa ta'ala. Innal abrara lafi na'im ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalik falyatanafasil mutanafisun. Innal abrara lafi na'im, hakika ya wema waliosafi ya nyoyo zao, wa kweli wa imani zao, wapo katika neema za Mola wao. Ala al-araiki yanzurun, wapo juu ya vitanda, juu ya masofa, juu ya viti vya hali ya juu, wakimuangalia Mola wao Rabbul Alamin. Neema hiyo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'rifu fi wujuhihim, utawatambua katika nyuso zao nadharatan na'im, wana bahja, wana ng'ara, wana mng'aro wa neema ya Mola wao Rabbul Alamin. Yusqawna min rahiqin makhtum, wakinyweshwa na Allah azza wa jalla mvinyo uliohifadhiwa, mvinyo wenye harufu nzuri, mvinyo usiokirihisha. Yusqawna min rahiqin makhtum, wananyweshwa mvinyo uliohifadhiwa kwenye al-awani al-azima al-aliya. Khitamuhu misk, mvinyo ambao mwisho wake ina harufu ya misk. Fa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, katika neema hizo washindane wenye kushindana, wakashindana kwa Allah azza wa jalla, nani atakuwa karibu zaidi, nani atatoka ndani ya Ramadhan amejibebea fungu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Ramadhan musim min mawasim alkhair, kwa sababu Ramadhani ni msimu katika misimu ya khairi, huzidisha ndani yake ibadati wal ujr. Wakayafahamu hayo hawa, wakashindana katika khairi, wakabeba mengi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie matendo yao, pamoja na kuwa waliyatenda zikajawa hofu nafsi zao, wakitaraji wakubaliwe na Mola wao. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Na wale ambao wanatoa yale ambayo tumewapa, na wale ambao wanatenda matendo mema, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu, annahum ila rabbihim raji'un, kwamba wao kwa Mola wao watarejeshwa. Wanasema ahlul ilm, hawa ni wale ambao watekeleza matendo mema kisha wanamuomba Allah awakubalie, na wana hofu kutokukubaliwa. Kama qala baadhi salaf, kama walivyosema baadhi ya salaf, adraktuhum, niliwadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'maluna as-salihah, wakitenda tendo jema, thumma waqa'a, kisha huingia alhammu, huzuni, baada ma fa'aluhu, baada ya kutenda tendo jema, wanajiuliza ayuqbalu minni am la, patakubaliwa kwangu au hapakubaliwi? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa kwa wachaji. Inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika hapana vingine, Allah anakubali kwa wachaji. Hawa ambao wanashindana katika kheri, wanamuomba Allah wakubalie siyam zao, wanamuomba Allah wakubalie kiamu chao, wanamuomba Allah wakubalie tilawa yao. Hawa ni watu wa kheri, hawa wametangulia katika kheri. Ibadullah, hawa ni waja wa Allah azza wa jalla. Hao Wanashindana na wanakimbilia kheri, na katika kheri wao wametangulia mbele. Ibadallah, tayari Ramadhani adhana bilwada, imekwisha tangaza kuaga. Uko wapi wewe? Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, dhalimu anfusihim, wale waliodhulumu nafsi zao, au min muqtasidin, au waliofupilizika na ya wajibu wakaacha na wafi, au min sabiqina bil khairat, au wale walioshindana katika khairi. Upo wapi wewe? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna as-sabiqun, waliotangulia ndio watakaotangulia. As-sabiqun fas-sabiquna fi hadhihi ad-dunya fi al-khairat as-sari'una fiha hum alladhina yusabiquna yawm al-qiyamah fi dukhuli jannat, wale ambao wametangulia katika kheri duniani na wakakimbilia na kushindana katika kheri, hao ndio ambao wanatangulia yaum alqiyama kuingia peponi. Upo wapi ndugu yangu? Lakini usikate tamaa, muda bado unao, yamebaki masiku ya kutengeneza kwa Mola wako. Umeshatubia tayari, tauba iliyosafika, bitaubati sadiqa, tauba ya kweli, muda bado unao, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku yamebaki bado, Allah bado hajakudiriki kwa mauti, bado unateta, muda wako bado upo, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usikate tamaa. Kama qala alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-layl wa yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u an-nahar hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ananyosha mkono wake usiku ili atubie aliyefanya madhambi mchana, na hunyosha Allah mkono wake mchana ili atubie aliyefanya madhambi usiku, mpaka pale ambapo jua litachomoza kutoka magharibi mwake. Muda wa kuwa jua halikuchomoza magharibi mwake, nafasi unayo kukubaliwa tauba, yale ambayo uliyafupilizisha ndani ya Ramadhani, yale ambayo uliyafanya katika madhambi ndani ya Ramadhani, yale ambayo hukuyafanya ndani ya Ramadhani yaliyowajibu uyafanye, yaombe tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakubali tauba yako. Kadhalika, baada ya kumaliza hayo, jitahidi kuitengeneza saumu yako na kuiziba mianya yako kwa kutekeleza ibada adhima, ibada ya zakatul fitri, ili ukazie pale ambapo paliharibika ndani ya Ramadhan, ibada ya faradhi aliyoifaradhisha Rasul alayhi salatu wassalam kwa utaratibu wake. Rejea kwa wenye kujua wakufahamishe namna ya kutoa zakatul fitri, ili uikazie saumu yako, utengeneze ulipoharibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik, ukimaliza Ramadhani usizembee wala kuchelewa, ifunge funga ya somo ya sita ili kwako wewe iwe bora, kama qala alayhi salatu wassalam فيما روى الإمام مسلم من حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Atakayefunga Ramadhan kisha akaifatiliza Ramadhani na sita katika mwezi wa Shawwal, ni sawa na kufunga mwaka. Usizembee katika ibada hii. Somo ya sita si somo ya wanawake tu, somo ya sita ni somo ya Waislamu, somo ya sita ni somo ya ummatul Muhammad. Ifunge somo hii. Kadhalika, katika mambo ya kujichunga na somo yako, baada ya kumalizika Ramadhani, ndani ya sikukuu ichunge siku yako ya Eid kwa kujichunga nafsi yako kwanza katika yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tumezoea katika miji yetu hii ndani ya siku hii Kukithiri maasi na machafu kwa baadhi ya watu, watu ambao walikuwa wakivaa stara ndani ya Ramadhani huvua siku ya Eid, wakawatamanisha wanaume. Wale ambao walizuia miziki ndani ya Ramadhani huifungua siku ya Eid. Usiingie katika madhambi, ichunge saumu yako. Kadhalika wachunge watoto wako, utaulizwa kuhusu watoto wako, anta mas'ulu anhum, utaulizwa kuwahusu watoto wako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kama qala alayhi salatu wassalam. Ichunge wewe na familia yako siku ya Eid kutokana na yale ambayo Allah ameyaharamisha, ili uifanye sawa funga yako, ili uichunge funga yako. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, walhamdulillahi rabbil alamin.